Ujasiriamali kwa sasa unaachana na njia za kienyeji na kuingia katika ulimwengu wa kisasa. Kanda ya Ziwa ni eneo ambalo bado ufugaji kwa kiasi kikubwa ni ule wa zama za kati, lakini Witness John anaamua kujitupa kwenye ufugaji wa kisasa. Nia, madhumuni na sababu kuu ni kuzalisha bidhaa ya maziwa isiyochanganywa na kemikali yoyote anayoiita dhahabu nyeupe.
Na naitwa Witness John, ni mkurugenzi mtendaji wa Bush Milk House. Na kwanza nilikuwa ninahangaika kupata maziwa mazuri. Kila nikijaribu kutafuta maziwa ninakutana na maziwa ambayo yana changamoto, yana maji. Then nikawaza kwamba haiwezi tu kutokea mtu ambaye atafanya tu maziwa yawe ile dhahabu nyeupe, like maziwa kama maziwa. Hicho ndo kilinisukuma sana kwenye kuanza kufuga.
Tanzania na Afrika Mashariki bado kuna brandi kubwa za maziwa ambazo tunaamini ni biashara kwa ajili ya makampuni makubwa na hata wazalishaji wadogo wakiwa na maziwa yanafungashwa kwa ukawaida. Ila Witness kwa udogo amehakikisha Bush Milk inafungasha dhahabu hii nyeupe kwa usafi, huku lengo ikiwa ni kuja kushika soko kubwa.
Tulikuwa tunauza maziwa ndani, indoor, yani namjua fulani wale wanaokuja kugonga tunataka maziwa hivyo, lakini baadaye tulipata maziwa mengi, kwa hiyo ilikuwa inashindikana. Tukaona inabidi tuwe na outlet ya yale maziwa watu wajue, iwe ni a milk shop, lakini iwe ni whole milk, yani yawe hayajachemshwa, mtu anafika anachukua anaondoka zake.
Biashara ya ufugaji ili upate maziwa si biashara ya kila mtu. Ni biashara inayohitaji uvumilivu na wito wa hali ya juu kama ilivyo katika sekta nyingine yoyote, ila ina matunda yake kwa wenye mioyo ya subira.
Kwa mfano kuna ng'ombe saizi wana mimba, wengine tunakamua kama ng'ombe 15. Kwa hiyo wengine hao wana mimba immediately, hao tunakamua throughout, ni mpaka nitaamua kumpandisha ili, na hata nikimpandisha maana yake anaendelea mpaka wakati tutam dry out. Ni kwamba tunamwandaa awe na maziwa mazuri kwa ajili ya akizaa pia awe na maziwa mengi, lakini wakati hawa tuna dry out, hawa wengine wanazaa. Kwa hiyo ni continuation, hakuna namna tunakosa maziwa.
Mabibi na mabwana, kutoka Bush Milk, mpokeeni Malkia wa Nguvu 2024, Witness Major John.
Mimi Witness ni malkia wa nguvu.
Malkia wa Nguvu 2024.
Weka tuweke.